Nitatengeneza task force magereza yote ya nchi kujua wale waliokuwepo kule ndani kweli wana makosa, kwa sababu unaweza kukuta mafisadi hawa hawa kuna watu wamewapeleka kule kwa kutumia nguvu zao kwa ajili ya kuwaonea wanyonge wangu hao. Nitatengeneza task force kwa ajili ya kutembelea magereza yote, niangalie huyu kweli ana kesi kweli inamuhusu huyu, na ikiwezekana mimi mwenyewe nitakuwepo, tatembea gereza hadi gereza kujua kweli, nitamhoji mmoja hadi mwingine. Hilo zoezi litafanyika na timu yangu ya chama changu kuhoji, bwana, una matatizo gani ndani ya gereza, umetuhumiwa nini wewe? Kwa sababu unaweza kukuta tupo huku nje, kumbe kuna nguvu kazi ziko kule magereza. Mtu kapelekwa kule kwa ajili ya uonevu tu. Fisadi mmoja kakaa huko kwa hela zake, amewaonea Watanzania hao, wamejazana huko gerezani. Basi sasa wapeni basi, mtu ana makosa madogo, mpeni basi mradi asimamie, mpeni mashamba huko, ili akimaliza kifungo chake pale akaendelee kuendeleza kuilinda familia yake. Sasa mnamtesa ndani ya gereza pale, pengine kikosa kidogo tu, mtu kaiba mbuzi, mtu kaiba kuku, kwa sababu yule mtu aliyeibiwa kuku ana uwezo, anamkomoa yule mtu wa chini, hataona cha moto huyo, alafu anaonga hela kwa asitoke huyo kwa ajili ya kuku mmoja. Serikali yangu itatembea kila gereza, mtu aliyeiba mbuzi, mtu aliyeiba si kuanzia milioni 1, si ana kesi ya milioni 2 3, kwambia toa weka nje, nampa shamba pale, analima hizo hela atakatwa akiwa pale shambani. Akitoka pale kimaliza kifungo chake, endelea na hilo shamba hilo kwa ajili ya kulinda familia. Hiyo ndio Tanzania inayohitaji. Ni lazima tuwaondoe watu waliokuwepo magerezani ambao wana makosa ambayo pengine si makubwa, madogo madogo tu, lakini kwa sababu kashtakiwa na Ngombale, Ngombale kwa sababu ni fisadi ana hela, bwana usimtoe huyo. Ukimtoa huyo shauri yako. Nataka umkomeshe huyo. Tanzania inayohitaji sio ya kukomeshana. Haki lazima itendeke. Najua atasema naingilia muhimili wa mahakama. Kwa uzoefu wangu niliokuwa nao wa nchi hii, mimi mwenyewe nimekuwa mgombea wa nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi uliopita baada ya Ndugai kung'atuka. Na ukitaka kuendesha nchi nzuri ni lazima yale mafiga matatu muwe mnakaa pamoja, mnajadiliana. Kwani kwa nini wameweka mihimili mitatu? Mihimili mitatu maana yake ni mafiga matatu. Kuna bunge, mahakama na serikali. Nyinyi wote mnakuwa chungu kimoja. Hata kama mimi nikiwa rais, nakaa nao, lazima nashauriana nao. Naweza nikaenda kwenye mhimili wa mahakama, nikaongea na jaji nitakayemteua, nikamwambia hebu angalia kesi ambazo zile ambazo unaziona ni zile ndogo ndogo, hebu zitoe. Hawa watu waje uraiani wafanye nao kazi, tufanye nao kazi, tujenge taifa moja. Unaweza kukuta kuna mtu mjuzi kabisa kule, unaweza kukuta pengine fundi umeme mzuri kabisa yuko kule gerezani, alafu leo mnalalamika umeme hamna, umeme hamna, umeme hamna. Unaweza kukuta kuna fundi umeme yuko gerezani, kesi ndogo tu pengine alifanya, amesomea umeme, amesomea masuala ya afya, amesomea kilimo, amesomea masuala barabara, lakini yuko gerezani, pengine ana kesi ndogo tu. Yule mtu ukimleta huku ukikaa naye mezani mkakubaliana, anafanya kazi. Yaani ukae na fisadi mezani anadaiwa bilioni 2-3, mnashindwa kukaa na mtu ameiba mbuzi mkamuonya akarudi. Yaani fisadi mnakaa naye mezani namna ya kulipa eti madeni yake fisadi, lakini mnashindwa kukaa na mtu yule ambaye ameiba mbuzi au ng'ombe wa 300,000, mnakaa naye mnazungumza naye, usirudie tena, mnampa kifungo cha nje kwa usimamizi mzuri, huku anaendelea kuhudumia familia yake. Sasa mnamweka huyo kwa sababu ya kesi ya ng'ombe wa 300,000, anatesa familia ya watu 5, anatesa familia ya watu 10, pengine alikuwa tegemezi, na pengine kesi zenyewe kwa sababu imekutana na mtu mwenyewe mfuga ng'ombe ana ng'ombe wengi, ameonga huko. Nimeona hiyo migogoro hata kule Kilosa. Wameniambia wazee, tunaonewa wengine. Hawa watu wanachukua ng'ombe, wanauza ng'ombe, wanaenda kuonga huko, wanamchukua mtu pale, tena mkulima hana hili wala lile, wanaenda kumfunga huko. Serikali yangu uonevu utakuwa haupo. Napenda kuahidi waandishi wa habari na Watanzania, serikali yangu itapiga vita uonevu.
Lakini nitasimamia nchi yangu kwa kadiri ya uwezo wangu, nikishirikiana na viongozi wangu wakuu wa chama, nikishirikiana na makamu wangu wa rais. Tutatenda haki kwa kila jambo. Kama kweli wewe ni mtumiwa kwetu, tujue kweli wewe ni mtumiwa. Kwa hiyo napenda kuwaambia hata huko mliokuwepo mahabusu, nichagueni tarehe 29. Nitakuja kuchuja kweli ni kesi ya halali, nitawatoa. Kwa sababu kuna vitu vingine jamani, hata mtoto wako au familia yako nyumbani, watoto si wanakukosea? Watu wanasemaga hata mtoto akikunyea mkono huwezi kukata mkono. Uongo kweli ndugu yangu? Eh? Kwani kusameana hakupo? Kusameana hakupo? Kwani mfupa, kwani ulimi ni chuma? Kuna msemo anasema ulimi hauna mfupa. Ndugu zangu wa Tanzania, ulimi hauna mfupa, inatakiwa tupendane. Hata mimi Ngombani naweza nikaongea jambo lolote tu hapo, kumbe ni ulimi na yule ni binadamu. Kwa hiyo mnaweza mkakaa mezani mkakaa mkazungumza. Ulimi hauna mfupa. Ulimi hauna mfupa. Na kusameana ni jambo la kawaida. Sisi tumeumbwa kusameana Watanzania. Tufanye kazi hiyo pamoja, tujenge taifa moja la maheshimiano, la upendo, la kizalendo, ili tuendelee kulinda amani iliyotukuka katika taifa letu. Na ninawaomba sana Watanzania, ifikapo tarehe 29 msidanganyike. Nendeni kwenye vituo vya kupigia kura. Kanichagueni mimi, kachagueni wagombea cha wakulima AAFP. Ukiona A, amani ujue. Mimi nataka niwaambie, kuna vyama vingine unajua hata maneno yenyewe tu yanatisha. Yaani chama chetu sina maneno mazuri kweli. Ukiona A ujue hiyo ni amani hiyo. A nyingine ashiriki. Si umeshanielewa? Amani ashiriki. Si umeshanielewa? Kulinda amani yetu ya taifa letu. Kwa hiyo naombeni sana, napenda kuwapa rai wa Tanzania. Msidanganyike na wanaharakati ambao wanasema kwamba uchaguzi umeenda hivi unaenda. Sisi sio waoga wa kutangaza sera yetu, sisi si wanaharakati. Maana sisi wanasiasa tumetofautiana. Kuna wanasiasa wanaharakati na kuna wanasiasa wa kutangaza sera ya chama chao. Sisi ni kazi yetu ni kusambaza sera ya chama chetu na ilani ya chama chetu ili watu waamini, watupe ridhaa, tupeperushe bendera. Asanteni sana. Karibuni kama kuna maswali mawili matatu, ndugu waandishi wa habari. Niwapeni uhuru na nyie kidogo.